Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa DOLLARS TV popote pale ulipo, mkoa wowote ule ulipo, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Hapa nakuletea breaking news kuhusiana na winga huyu machachari Simon Happygod Msuva ambaye alipokea ofa kadha wa kadha kutoka vilabu vyetu vya hapa ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini yeye aliamua kuchagua kile ambacho ameona ni bora zaidi. Nikurejeshe nyuma kidogo, tulifanikiwa kuzungumza na baba mzazi wa Simon Happygod Msuva ambaye pia ndiye msimamizi katika masuala ya soka. Alidai kwamba yeye binafsi anaona Simon Happygod Msuva bado kiwango chake ni kikubwa sana na hatamani mwanaye aendelee kusalia hapa nchini. Anatamani kumuona mwanaye kimataifa, anatamani kumuona mwanaye anapambana zaidi nje ya mipaka ya Tanzania kuhakikisha Simon Happygod Msuva anaendelea kuwa professional player. Sasa leo nakusogezea hii hapa ambapo Simon Happygod Msuva amesaini mkataba wa miaka 2 kwenye timu fulani hivi kutokea huko Algeria. Hapa nitakujuza yote. Na kurejesha nyuma kidogo, Young Africans Sports Club walimuhitaji sana Simon Happygod Msuva na walipeleka ofa kadha wa kadha, ambapo Simon Happygod Msuva yeye alikuwa na dau lake ambalo alikuwa analihitaji zaidi, na Young Africans Sports Club walishindwa kumpatia hiyo fedha ambayo Simon Happygod Msuva alikuwa anahitaji mshahara wa takriban milioni 25 kwa mwezi na sign fee karibu milioni 736. Hiko ndicho kiasi cha pesa ambacho Simon Happygod Msuva aliwaambia Yanga endapo atafika basi yeye atasaini na kutia lile dole gumba kuitumikia klabu ya Young Africans Sports Club. Young Africans Sports Club walionyesha kwa dhati kabisa wanahitaji huduma yake, lakini kutokana na pesa ambazo mwamba alikuwa anazihitaji, Young Africans Sports Club waliona ni vema waachane na Simon Happygod Msuva. Tukija upande wa pili ambapo Simba Sports Club nao pia walimuhitaji, na Simba Sports Club walikuwa tayari kulipa kiasi cha pesa ambacho Simon Happygod Msuva alihitaji. Simon Happygod Msuva alihitaji signing fee milioni 736 huku mshahara wake ukiwa ni milioni 25 kila mwezi. Simba Sports Club wali accept na walidai kwamba watafanya naye mazungumzo Ijumaa hii kumaliza swala hili na pengine Ijumaa hii angesaini mkataba pale Simba Sports Club. Ndio maana kulikuwepo na tetesi ambazo zinadai Simon Happygod Msuva kwa asilimia 98 anaweza kutimkia pale Simba Sports Club. Na tulimuona mara kadhaa kule Mikocheni kule ambako Simba Sports Club makao yao makuu yapo kule kwa sasa. Tulimuona mara kadhaa na ofa hii upande wake aliifurahia zaidi, lakini alitamani kuona timu nyingine zinampa ofa gani, na tuliona Young Africans Sports Club walishindwa kufikia ofa ambayo Simon Happygod Msuva aliwapa Young Africans Sports Club. Licha ya juzi Young Africans Sports Club pale Salamanda Tower walikaa na Simon Happygod Msuva, lakini ofa ambayo walimpatia na wao ambao walimpa Simon Happygod Msuva hazikuwa sawa, na Simon Happygod Msuva alikataa ofa ile, na mapema leo amesafiri kuelekea Algeria ambako sasa huku ndiko ambako amesaini. Licha ya kuwepo na timu nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji, basi kuna timu ambayo inaitwa JS Kabylie. Hii ni timu kutokea Algeria, imempa mkataba wa miaka 2 Simon Happygod Msuva, huku ikimuofa kiasi cha pesa nyingi kweli kweli, ambapo Simon Happygod Msuva ametia dole gumba kwa dola milioni 700. Tafadhali tuelewane kidogo hapa, kiasi cha dola milioni 700. Hiyo ni dola, not Tanzania shillings. Japokuwa Simba walikuwa wanamuofa kiasi cha Tanzania shillings milioni 736, lakini timu hii ya kutokea Algeria imempa kiasi cha dola milioni 700, ambapo kwa haraka haraka ukibadilisha hizi fedha kuwa kiasi cha Tanzania, yani converting from milioni 700 dollars to Tanzania shillings, inakuja kitu kama dola milioni mia dola inakuja kama Tanzania shillings bilioni 1 na milioni 500, yani 1.5 billion. Ni kiasi kikubwa kweli kweli. Hii ni signing fee ni kubwa kweli kweli, ni takriban mara mbili ya ile ambayo Simba Sports Club walikuwa wanamuofa na alikuwa yupo tayari kusaini Simba Sports Club. Na wakati anatoka hapa Tanzania anaelekea Algeria, alipanga kwenda kukutana na bosi mmoja kule Dubai ili waweze kufanya mazungumzo ya mwisho na Simon Happygod Msuva huenda angesaini Simba Sports Club. Lakini mwamba baada ya kufika Algeria na kukutana na kiasi kikubwa hiki cha pesa, bilioni 1.5, bilioni 1 na milioni 500, mwamba Simon Happygod Msuva akaona it's over between me na hizi timu nyingine nyingine. Kwa hiyo akatia pale mkataba wa miaka 2 na dole gumba lake. Kwa hiyo saa yoyote kuanzia sasa Simon Happygod Msuva atatambulishwa katika timu ya JS Kabylie. Nikukumbushe kidogo tu, mshahara ambao Simon Happygod Msuva atakuwa anaupokea kwa sasa ni milioni 40 kwa mwezi. It's a lot of money, na ukiangalia signing fee yake ni kiasi kikubwa sana kweli kweli. Kwa hiyo Simon Happygod Msuva amepiga kwenye mshono. Huenda ule muda ambao alikuwa anadhani ni muda sahihi wa yeye kuweza kusaini, kutafuta timu, basi amepata timu na amepata ofa nzuri kweli kweli. Ada ya kusaini mkataba wake ni pesa ndefu kweli kweli. Hapa nakukumbusha tu kwa haraka haraka ofa ambayo Simba walipeleka ndio ile ambayo nimekwambia ni milioni mia saba 736, huku mshahara ikiwa ni milioni 25 kila mwezi. Lakini pia kuna timu ambayo ilimpa ofa Simon Happygod Msuva ofa ya dolari milioni 500, lakini kwa sababu hii timu wacha nihitaji tu ambayo ilimpa ofa ya milioni 500 Simon Happygod Msuva inaitwa CR Belouizdad, ilimpa ofa ya milioni 500 na lakini Simon Happygod Msuva amewapiga chini kutokana na kiwango cha pesa ambacho amekutana nacho huko, na dili hili limekamilika muda huu saa 4 dakika 17 usiku. Huu ni muda wa Afrika Mashariki, yani ni usiku. Dili limekamilika na Simon Happygod Msuva amesaini tayari. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatamani kumuona Simon Happygod Msuva pengine Yanga, pengine Simba, haijawa bahati kwao. Simon Happygod Msuva amesaini sehemu nyingine, amesaini JS Kabylie ya Algeria. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri, tupo pamoja naye na tutahakikisha tunamsupport kwa namna moja ama nyingine. Hivyo tu, hizi zilikuwa ni dondoo ambazo tumekupitisha na hizi ni breaking news. Tunashukuru sana kuwa pamoja nasi, asante sana. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama DOLLARS TV, Instagram, TikTok pale tunapatikana kama DOLLARS TV. Kubwa zaidi pale YouTube tunapatikana kama DOLLARS TV. Make sure umesubscribe ili kuwa mwanafamilia. Bye bye, mpaka wakati mwingine.